Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo kwa sasa hivi zimeweza kutufikia. E bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni kutokana na tukio ambalo jana liliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii na sisi tukasema he, yamekuwa haya tena.
Maana sisi kunajua kwamba kuna bonge la bifu kati ya hizi timu mbili, unajua kuna bonge la bifu ambalo linaendelea, lakini jana wakatushangaza, kumbe yako hivi tena.
Kweli.
Kwa sisi wanasema mtandaoni, wanasema kwamba wambea wanakwambia hivi, sisi wambea tutaficha sura zetu, kumbe tena kimekuwa hivi jinsi ilivyokuwa tunategemea sisi, hakiko kabisa.
Hakiko vile.
Hakiko vile.
Sasa tunafahamu kwamba jana kulikuwa na birthday mbili ya Hamisa, no, ya Tanasha pamoja na Mama Dangote. Unaona, pamoja na Fahyvanny pia alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Huyu ni mzazi mwenza au mke wa Rayvanny Vanny Boy, na yeye pia tutakuletea stori yake kwa sababu kuna makubwa mengi yaliweza kutokea. Amepostiana wakafutana tena, sijui nini, ugomvi bado unaendelea na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Fahyvanny. Achana na hiyo topic. Tuko kwenye hii topic ambayo imeweza kutuleta kwa sasa hivi ambayo imezua gumzo na sisi tukaona wai mwana Together asipate kuisikia ikiwa bado ya moto kabisa. Jana kwenye ile birthday party au kwenye ile party ambayo Mama Dangote alikuwa anaifanya hapa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, aliifanyia pale kwenye duka la mwanae wa kike ambaye ni Esma dadake Diamond, unaona?
Okay.
So hakufanyia nyumbani, alienda pale na imefanyika ni mara mbili, nyumbani pamoja na
No, ikawa vile imefanyika mara mbili ile. Mara mbili. Maana na yani pale nyumbani ilikuwa ni usiku.
nyumbani ni usiku pale.
Na nimeona kwa Shamte alikuwa na share na kina Liza pale, kina nani walikuwepo. Ile ya mchana sasa ya.
Tunakuzungumzia mchana. Mchana pale. Mchana alikuwa pale kwa Esma mwanae, Esma Platnumz dadake na Diamond Platnumz, unaona?
Okay.
So baada ya kufika pale walianza kufungua zawadi. Unaona, walianza kufungua zawadi pale, makeki manini manini manini. Nadhani hiyo video tuliwaletea na mkaitazama. So kipindi wanafanya vivyo sasa, manake ile party kipindi inaendelea pale kwenye duka la Esma, mara pap, yani pap, Hamisa huyo mjengoni.
Hamisa kaingia. Ikawa shangwe la hatari.
Sasa kuna stori ambazo zilikuwa nyuma ya pazia jamani, siku za nyuma kidogo, ni stori za udaku za umbea.
Yeah.
Kwa hiyo si tunakusogezea, alafu mwenyewe unajaji, unaona kuna ukweli ndani yake au rahasha, au sio?
Kuna ukweli au hamna?
Ni kwamba Hamisa anapata pesa matumizi kutoka kwa Mondi.
Okay.
Umeona? Anapata pesa matumizi kutoka kwa Mondi.
Kwa Diamond.
Na pale alipokuwa anakaa mara ya kwanza, kwa sababu sasa hivi anaishi kwenye nyumba nyingine ambayo inasemekana kwamba ni nyumba yake.
Kwa nyumba yake. Nyumba yake kabisa.
Unaona, nyumba yake kabisa. Kwenye pale mara ya kwanza alikuwa amepanga. Unaona, na alikuwa analipia kodi wanasema watu milioni 1 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Unaona? So alipokuwa amepanga pale kodi alikuwa anatoa Mondi.
Okay.
Unaona, sasa kodi ya miezi 6 ilikuwa imekata, ikaja tena kodi nyingine.
Ikafikia inahitajika hela ya.
Yani inahitajika hela kodi.
Okay.
Unaona, so Hamisa akawa amevuta waya, yani akawa amevuta simu akampigia Diamond, unaona, akamwambia bwana ABCDE, unaona.
Akampigia
So baada ya kumwambia hivyo, tunafahamu kwamba kidogo kuna skendo ambazo zipo chini ya carpet kwamba Mama Dangote haziivi pamoja na mama yake Esma na mama yake Hamisa.
pesa
Unaona?
Hamisa yake
Sasa manake kama tunavyojua kwamba Hamisa kazaa na Mondi, manake mama mkwe wa Mondi aziivi na mama mkwe wa Hamisa.
wa Hamisa
Kwa hiyo manake wote mama kwa upande wa baba, mama haziivi na upande wa mama.
wa mama.
Unaona? So baada sasa ya Hamisa kumpigia Mondi simu kumuomba, Mama Dangote ikabidi apigiwe na mwanae. Si unajua tena Mondi hawezi kufanya chochote bila bila mama yake.
Bila mamake.
Akawa ampigia mama yake akamwambia, mama, Hamisa anataka pesa matumizi, unaona? Pesa kulipia kodi. Sasa baada ya kusikia hivyo Mama Dangote, na tunafahamu kwamba Hamisa anaishi na mama yake, unaona?
Mamake.
So baada ya kusikia hivyo, si unajua adui muombe njaa. Yaani mimi wewe unaomba pesa kwa mtoto wangu wakati mwanao nali wewe mimi nina bifu na wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na wewe kabisa.
So akaamua kutoa vitu vyake, yani akaamua kuvuruga vuruga mle ndani Mama Dangote vitu vyake, alafu akawa na rekodi video, alafu akapost Instagram akasema kwamba jamani, kodi imenikosa, nataka kurudi Kigoma, nataka kuondoka kwenda kwetu, amenifukuza. Kwa maana yake ilikaa ni dongo kwamba bwana nyewe mmekosa kodi, ondokeni kwenye nyumba.
Ilikuwa ni dongo kwenda kwa ondokeni kwenye nyumba.
Unaona, mnaombaomba misaada.
Unaona, sasa ilikuwa ni kitu ambacho of course sio kizuri. Sasa kidogo tulikuwa watu tunaamini kwamba kuna beef sasa ambalo inaendelea kati ya hizi familia mbili, japokuwa wifi wa Hamisa ambaye ni Esma Platnumz, dadake Diamond, alikuwa na urafiki, anakuwa na ukaribu na Hamisa Mobetto.
Ambayo inaendelea kati ya hizi familia mbili. Yeah. Karibu sana na Esma na yeah.
Unaona, so jana kwenye birthday party ya Mama Dangote tulishangazwa sasa, na watu wengine pia walishangazwa baada ya kumuona pia Hamisa kaingia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Hamisa wasiliani na Mama Diamond.
Kaingia pale
So nakumbuka yale mambo ya matunguli yale.
Manake yeah, kutoka kipindi kile zile skendo na nini, akaongea kwamba juhudi zako kitandani kuja kwa mganga.
Matunguli sijui nini, mpaka Monde akaja akaongea kwamba yani wewe unashindwa kufanya mapenzi, juhudi zako kitandani ndo zinazokuokoa katika swala zima la mapenzi, sio kuniroga.
Ya kweli.
Umenipata vizuri? So design kama watu walikuwa wanaamini kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya familia hizo mbili, lakini jana wakaonekana wanakumbatiana kabisa, wanacheza muziki.
Hizo familia mbili na mama mkwe wake na kwanza anaingia Hamisa, piga kelele kwa Hamisa wake wewe.
Na Esma huyo.
Unaona? Ya Esma wifi mtu sasa. Ukaja maana yake ni wana ukaribu mkubwa sana. Ni marafiki wale juu, alafu uone hizi familia hazina hata chuki.
Au inawezekana Hamisa labda alienda pale kwa Esma, alikuwa ajui kwamba kuna party pale ya Mama Dangote.
Sio kwamba aliitwa kabisa. Sio kwamba aliitwa kwa ajili kama vile alikuwa na zawadi. Hivi akuja na zawadi
Sidhani, kwa sababu Mama Dangote nisikia pale anauliza sasa zawadi yangu iko wapi, sijui alikuwa hana na nini, unajua zile.
Okay.
Lakini sidhani kama alienda pale na zawadi, unaona. Na alipofika pale wakaanza kucheza mziki wote kwa pamoja na kumbatiana na nini.
Walianza kucheza muziki kwa pamoja. Maana yake ni
So ile hapa hivi ni ile hapa mimi nikaanza kujiuliza kwamba kumbe inawezekana kukawa bado viporo vinapashwa hapa.
unajua kuna maisha ambayo sisi, kuna maisha ya mtandao na maisha ya halisi.
Halisi.
Maisha ambayo tunajua mengi sana si ya mastaa, ni yale maisha ya mtandaoni. Kwamba wakiwa nje ya mtandao wanaishije hatufahamu kikweli.
Kweli.
Tulio wengi tunakuwa hatufahamu.
Kweli.
Wanajikuta hata kina Juma Lokole hawafahamu maisha ya ndani kabisa Diamond. Sasa ni msemaji wa WCB kwa vitu ambavyo vinaeleweka.
Kweli. Kweli.
Kwa mfano bei ngoma hata imetoka Maboko video, wanaweza kumuuliza unaionaje ngoma au inatoka lini, unakuta labda anakuwa anajua issue za muziki anakuwa anajua, lakini kuna maisha ambayo kidogo anakuwa wamejificha, inakuwa ni private maisha.
Private zaidi.
Kwa unakuja tunaanzia kwenye issue ya Tanasha ya video ya leo, kidogo tumeongelea vipi ile video umeipataje au kuna mahusiano ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuyajui.
Tanasha nani?
Tunaongelea Tanasha, tumeanza naongelea mfano wa Tanasha, ile video ya asubuhi ile mtoto ile unaona?
Okay, okay, okay. Sawa.
Tukaanza kusema kwamba hiyo video kaipataje, tukaanza kuhisi kwamba huenda kuna mahusiano ambayo yanaendelea sisi ambao tuyajui. Tunakuja tuiona sana jana sasa event ambayo imeonekana live kwa macho, ambao tulikuwa tunahisi kwamba sisi wanabifu, tunakuja tunamuona kwenye ile party ambayo ilikuwa inafanyika kwa Esma pale dukani.
Ndio.
Kwa maana kuna maisha ambayo yanaendelea nje ya mitandao ambayo sisi hatuyajui. Tunaweza kusema baba Hamisa ana bifu, Hamisa na kumbe hapana kabisa, ni watu ambao wanapigana simu, vipi mtoto anaendeleaje, mtoto baba si nani, baba tunahitaji kitu fulani, si nguo za shule, vitu kama vile.
Wanapatana vizuri.
Kuna maisha ambayo yanaendelea ambayo sisi hatuyafahamu. Sasa sisi tunakuwa tunajua maisha ambayo yale ya mitandao. Kwamba ukiona Hamisa kafanya kitu fulani, anasema leo Hamisa kafanya kitu fulani. Kumbe kuna maisha ambayo Diamond na Hamisa wanakutana sehemu ambapo simu zinakuwa ziko off. Yaani simu hazipo kabisa, hakuna hata kamera, hamna mtu yoyote, wanakutana maisha yanaendelea mengine.
Yeah.
Ya, ndio hivyo mimi nahisi hivyo yani kwa simu yangu.
Hiyo tunasema ni off camera life.
Yeah.
Unaona, ko ndo hivyo jamani. Sometime pia tunaweza tukajiuliza wenyewe kwamba inawezekana kweli wawili hawa wako tu kwenye mitandao anaishi hivyo na maisha halisi yako hivyo.
Kweli.
Unajua hata Juma Lokole anasema kwamba jamani, kuna maisha aina mbili kwa masuperstar. Kuna muonekano wa kwenye kamera na muonekano wa kwake live. Ndio maana hata sura tu kama sura yako kwenye mitandao ya kijamii inabadilika, sembuse maisha.
Inabadilika. Ndio hivyo sasa ujue.
Yaani sura yako unapopiga unaweka filter, unaweka manini, unaonekana bonge la mtu. Lakini ya bonge la handsome au bonge la mrembo cute, lakini mwisho wa siku kumbe ukionekana live unatisha.
Bonge la handsome, bonge la mrembo.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata maisha yalivyo.
Wanakimbia, mtu anakimbia yani
Yaani huku hivi nje unaweza ukaonekana labda wewe ni mtu fulani mpole, mnyenyekevu, unaongea na kila mmoja, lakini kwenye mitandao ya kijamii ukawa mmoja kati ya mtu ambaye hueleweki kabisa. Ndio maana hata kwenye status za WhatsApp kila mmoja anasema kwamba jamani, mimi niache hizi status za WhatsApp hizi, mimi ndo napenda kuziweka hizi za vituko vituko, ijapokuwa mimi ni mtu fulani mpole.
kabisa. Yeah.
Kwa yani usimjaji mtu kutokana na maisha ya mitandaoni. Ndio hivyo, jana Hamisa Mobetto akatokea kwenye party na wamekumbatiana, wameenjoy, na inavyoonekana kwamba hamna beef, ni salama salimini, na wenda Diamond akawa anapasha viporo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.